Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi karibuni tena katika huu shirika wa Africa Repent Kenya na pia ndugu zetu ambao wako Africa Repent Tanzania. Naamini Mungu atanena nao na atanena nasi, na mtu yote ambaye yuko pale nje anafuatizia mafundisho kupitia mtandaoni, Mungu anamkaribisha sana na Mungu pia akubariki. So nashukuru Mungu kwanza, sote tulio hapa tumeokoka, na kwa ajili ya hiyo hakuna mtu ambaye hajaokoka mahali hapa. So tutaangalia somo ambalo ni la baada ya wokovu, kumtegemea Roho Mtakatifu, kumtegemea Roho Mtakatifu. So hiyo ndio inaweza itakuwa kichwa cha tuamini. Tuombe. Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa kila aliye mahali hapa Bwana. Mungu uliyeziumba mbingu, ukaziumba hata nchi, Mungu wewe unajua yote na hakuna aliye kama wewe Bwana. Mungu, tunaomba katika somo hili, nenda ukalibariki, nenda ukalivivie, wacha liwe na uwepo wako Bwana. Wacha Roho Mtakatifu aliye ndani, uliyemweka ndani ya mioyo yetu, wacha akanene Bwana, wacha akashuhudie, wacha akatuweke chini Bwana, wacha akatuonyeshe Bwana kwamba katika njia nyingi tumekuwa tukitembea bila hata kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu Bwana. Wacha akatuonyeshe uovu ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa wapendwa, ili Bwana tupate kupata toba Bwana, na katika sehemu zozote zile Bwana, katika uinjilisti ambao Bwana tumekuwa tukijitegemea mimi na wengine Bwana Mungu, tunaomba ukatuonyeshe kosa Bwana, tuonyeshe mahali ambapo hatuendi sawa Bwana, ili zile kazi zilizofanyika na mitume zipate kufanyika, kwa sababu kama zifanyiki Bwana, ina maana siwe una shida, lakini sisi tuko na shida Bwana. Tunakubali Bwana, tuko na shida Bwana. Naomba Bwana utuhurumie tu Bwana, saidie Bwana hizi siku zetu ambazo ni fupi za kupita hapa duniani zisipite tu Bwana bila kuonja yale makuu uliyotuahidi Bwana. Mungu tuhurumie Bwana, Mungu tusaidie Bwana. Hii ni ahadi uliotupatia Bwana, sisi na watoto wetu, sisi na kizazi chetu Bwana, kwamba utamimina Roho wako Bwana kwa wazee, hata mabinti Bwana, hata vijana. E Mungu, Mungu tusaidie Bwana, tuhurumie Bwana, turegeshe Bwana katika kanisa lako Bwana la kwanza, tuoshe na ututakase Bwana. Asante kwa kuwa umesikia Yesu Kristo mwana wa Mungu, zidi kutuombea kwa ajili ya jambo hili. Tumeomba hata tukiamini. Amen. So tukiangalia Matendo ya Mitume, acha sama naweza kusoma Matendo ya Mitume, naweza soma 1 mstari wake ni wa 4.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Rejelea tena.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Ya Yesu baada ya kufufuka, ukisoma mstari wa 3 inaeleza kuhusiana na Yesu baada ya Yesu kufufuka alikutana na kundi lake. Alikutana na kundi lake. Tuwe makini sana hapa. Mungu atakuonyesha uovu mwingi sana. Mungu atanionyesha uovu mwingi sana wa kujitegemea badala ya tu ya kutegemea Roho Mtakatifu katika kazi zake za uinjilisti. So uwe tayari kupokea tu marekebisho. Unaweza anza mstari wa 3 tafadhali.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 3. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Ya Yesu baada ya kufa alifufuka na akawatokea Watumishi wake. Kumbuka watumishi wake mpendwa, ni bora mara elfu, mara milioni watumishi wake zaidi ya hiki kizazi chetu ambacho tuko. So hakuna mchungaji, hakuna mwalimu, hakuna mtu yote yule mwenye cheo, aidha mwinjilisti, ako bora zaidi ya hawa mitume ambao walikuwa na Yesu, walimgusa Yesu, walilala na Yesu mahali pamoja, walienda mzaituni na Yesu, walivua pamoja na Yesu Kristo, yani walifanya kila kitu na Yesu Kristo kama ndugu yao wa kimwili kwanza. So walifanya vyote na Yesu Kristo. So wanamjua Yesu Kristo ndani, wanamjua Yesu Kristo nje. Licha ya kuwa kuna mengine Yesu alikuwa anaendelea kuwafunulia ya kimbinguni, walikuwa hawamjui ipasavyo. So hawa ni bora zaidi yako na zaidi yangu. Yesu alipotoka kwa ufufuo alijitokeza kwao. So wale waliamini kabisa kwa sababu walimuona Yesu akiuawa na wakaona ile hali yote, alafu akamwona Yesu amerejea tena. So wale ndio walikuwa na uhakikisho 100% zaidi yako na zaidi yangu. Wale waliweka mikono kwa sehemu ambazo alipigwa misumari, waligusa ubavu. So Yesu akijitokea, alijitokeza kwake, alijitokeza kwao, samahani. Kama walikuwa na shaka yote ndani, hiyo shaka ilifanya nini? Iliondolewa kabisa, na wakawa na ujasiri kabisa kwamba huyu ndio Kristo na huyu ndio mwana wa Mungu na huyu ndo anaenda kule juu, anaenda kututengezea makao. So walikuwa na confidence ndani ya mioyo yao. Ilijengwa vipi? Ni kwa sababu walikutana na Kristo aliyefufuka. Yesu alijidhihirisha kwao. Hauwezi kuamka uanze kupractice kama mitume katika flesh, haiwezekani, hautaweza. Hautaweza, kwa sababu hii ni Yesu ajifunue kwako na kwangu, upate imani zaidi ya ile uko nayo sahihi, uanze kufanya zile kazi ambazo haujawahi kufanya katika maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii lazima nishuke, lazima ushuke. Mstari wa 4
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
mpaka hapo. Alikaa nao siku 40 tena. Mstari wa 3, baada ya kufufuka akawaonyesha zile kazi zote, akawahubiria kile ambacho kilikuwa kimefanyika akiwa msalabani na pia akishuka kwenda jehanamu. Petro alijuaje? Yesu aliwaelezea, ndio maana Petro akawa anaeleza. Wa kwanza 3:18 mpaka 21. Yesu aliingia jehanamu. Haya yote Yesu alikuwa anawaeleza, wanasikia siku 40 wanakaa na Yesu Kristo. Imetosha wao kwenda kufanya uinjilisti kwa Yesu Kristo, haijatosha. Waona hilo hitaji. Licha kuwa wamepata knowledge kubwa zaidi ya watu wengine wowote katika ulimwengu, kwa sababu kuna siri nyingi sana Yesu aliwaeleza hizi siku 40 akikaa nao baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Hizi siku 40 walikaa na Yesu Kristo. Lakini kuna kitu Yesu anawaambia, msiondoke wapi? Licha ya kuwa mmepata mafundisho, licha ya kuwa mmepata siri nyingi sana ambazo hakuna wanadamu wengine nje ya Israeli wamepata, lakini bado anaambiwa hiko hakitoshi. Msiende, msiondoke Yerusalemu. Yaani wasianze kufanya uinjilisti wa kutoka wa kwenda nchi zingine ama sehemu zingine. Wanaambiwa tulieni tu kwanza hapo hapo. Kwa macho ya Yesu Kristo anaona bado kuna kitu ambacho wanakihitaji. Licha kuwa unaweza kuwa na ufahamu mpendwa vizuri sana, naweza kuwa na maandiko mazuri sana, naweza kuwa na vitabu vingi sana vizuri sana, lakini Yesu ananiambia nisiondoke, ningoje Yerusalemu kupokea nani? Roho Mtakatifu. Manake hiyo yote ambayo wamesikia wakienda nayo haitafanya chochote. Hawatafufua nafsi kutoka kwa dhambi kuingia katika utakatifu, kwa sababu knowledge ni nzuri, vitabu ni vizuri, lakini lazima kuwe na Roho Mtakatifu ili auishe, afanye nafsi ambayo inasikia hilo neno kupitia mimi, kupitia wewe. Umeshiriki Yohana 3:16, Mungu alipenda ulimwengu, likitoka bila uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, hii inakuwa knowledge. Mtu anapata ufahamu, lakini hawezi kuzaliwa mara ya pili kwa sababu ya gharimu Roho wa Mungu ndani yako. Ili andiko likisomwa Halijatokana na wewe, limetokana na uvuvio wa Roho Mtakatifu, limetokana na Roho Mtakatifu. Akilisikia likiingia kwa moyo, uvuvio unafanyika. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kupatia uhai, kuhuisha nafsi zilizokufa. Ndio maana Yesu anawaambia no, msitoke Yerusalemu. Msitoke Yerusalemu mpaka mtakapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kufufua wenye dhambi. Weza malizia mstari wa 4.
Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliyobatiza kwa maji, bali nyinyi mbatizwe katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache.
Rejelea tena Yohana.
Ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache.
Ya hii ndio ahadi, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Uliposikia Injili ukaona dhambi zako ya Adam na kuvunja amri za Mungu, ukapata huzuni ya kiungu, ukaendelea kusikia neno, ukaendelea kusikia neno, samani, ukaendelea kusikia neno, ukaendelea kusikia neno, ukashushwa chini, matunda ya toba yakaanza kuonekana, Mungu akakuvivia kupitia neno, ukapata imani, dhambi ikaondolewa, ukapata furaha, ukapata kuona ile kazi ambayo Yesu Kristo amekufanyia, ukapata pumziko, ukapata hakikisho kwamba kupitia kazi ya Yesu Kristo umeoshwa, dhambi zikaondolewa. Mungu akakupatia ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu. So ukadhihirisha imani kwa ubatizo baada ya kuangalia matunda na kusikiza ushuhuda. So ukaona Roho Mtakatifu ambao ni ahadi. So huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani, unapaswa umtegemee kwa kila kitu. Yafaa nione hawa watumishi ambao wamekaa na Yesu miaka 3 na alafu amekaa naye pia siku 40 akiwa amefufuka. Alafu nione wanaambiwa bado hii knowledge haitoshi. Wanaambiwa kuna kitu lazima mupokee kwanza. Kuna mtu samahani, si kitu. Kuna mtu lazima mumpokee. Roho Mtakatifu ni mtu. Kuna mtu lazima mumpokee. Ndio alafu mtoke mwende mkafanye uinjilisti. Hii ni ahadi. Ni ahadi. Soma mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu. So ina maana wakiwa na mneno, wakiwa na knowledge, wako na head knowledge, wako na imani kiasi ya kueleza watu Kristo ni nani, sawa sawa, of which mimi na wewe tunaweza kuwa katika hiyo rank. Neema ya kueleza mtu Yesu Kristo ni nani, neema kumweleza mtu anafaa ageuke kutoka kwa uovu na atubu uovu wake. Naweza kuwa katika hapo, naweza kuwa nachezea mizani hiyo, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa na Roho Mtakatifu, Mungu anataka akulete, anilete mimi pia zaidi. Nione hitaji na kazi za huyu Roho Mtakatifu, niwe nategemea 100% huyu Roho Mtakatifu afanye hizi kazi ambazo zinafaa zifanyike. Inaweza kuwa kuna kujitegemea kwako na kwangu. Nategemea flesh mahali. Kuna kitu ambacho sijaelewa kwamba kwa nini hawafai watoke bila huyu msaidizi. Ina maana wao wakienda wako na ufahamu, wanaweza fundisha, wanaweza fungua mashule mingi sana ya Biblia hawa watume kwa kile ambacho wamepokea kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu anawaambia bado kuna kitu ambacho hamuna. Kuna mtu ambaye hamna, kuna mtu ambaye hamna na mwezi kufanya chochote bila huyo mtu. Unaelewa? So wanaweka kando kazi zao zote, wanaacha kujitegemea. Ungekuwa mimi na wewe, sisi ambao tuko na kiburi tumwambie Yesu, kwani watuchukuliaje wewe? Yaani nimepokea yote, nimekaa na jua haya yote, nimekuona. Yaani wanichukuliaje Yesu Kristo wewe? Watu wa hii generation, huenda mimi na wewe tungemjibu hivi Yesu, na tungekuwa na mawazo, huyu Yesu kwani anatuona vipi? Mbona anachukulia sisi watoto? Sisi si watoto, mimi si mtoto. Watu hawataki kuwekwa hapo. Mungu anataka aniweke hapo, lakini wasitaki kuwekwa hapo sana sana. Hata mtumishi saa nyingine anaweza kuambia, tulia kwanza. Lakini unaona, mimi nitulie vipi? Mimi naona niko sawa, mbona niambia nitulie? Mbona wanidharau hivi? Hivi watumishi wakiambiwa na Yesu Kristo, waliambiwa na wakasikia, wakashuka.
Yesu akikwambia, akiniambia, ananiambia usiende kwanza, ngoja upokee Roho Mtakatifu. Licha kuwa tumepokea naamini, lakini kuna moyo ambao Mungu anataka tuone. Kuna kazi ambazo hazifanyiki na zafaa zifanyike katika kizazi chetu. Ni ahadi Mungu ametupatia. Na nijua kuna kujitegemea mahali. Kuna kitu ambacho nategemea katika flesh, ama kuna kitu ambacho wategemea katika flesh. So Mungu anataka ni surrender, usurrender 100%, ujue nguvu na uwezo zinatoka kwa the inner person ambao ni Roho Mtakatifu. Kila connection yako, Roho Mtakatifu awe center katika evangelism. Roho Mtakatifu awe center katika kuomba. Roho Mtakatifu awe center katika kusoma neno. Hii naijua katika kichwa. Lakini nafaa nijue hili silijui, ila tu Roho Mtakatifu atakaponifunulia. Naweza kuja katika maandiko, hii najua, hii najua, ni hatari. Hakuna kitu unajua katika flesh. Yafaa nitegemee tu the inner person, Roho Mtakatifu. Sasa rejelea tena mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho ya nchi.
Yeah, mtapokea nguvu. Ina maana mimi sina nguvu na wewe pia una nguvu. Ana una nguvu, Petro una nguvu, Samu una nguvu, Morris ana nguvu, mimi sina nguvu. Hakuna mtumishi ako na nguvu. Lakini wakati mimi na wewe sasa tunaanza kufikiria, Yesu anasema nitapokea nguvu. Mimi nasema mimi tayari kwa hii hekima, haya yote ambayo tumetembea na Yesu, hizi siku 40 tumekaa na Yesu, mimi tayari naamini niko na nguvu. Hapo ndio Roho Mtakatifu atumiki kwako. Unamzima roho, alafu wewe sasa na mwili unasimama mbele. Ni kama Lutu. Lutu anaweka nyuma malaika wa Bwana ambao ndo anaweza shughulikia Sodoma na Gomora. Lutu anaweka nyuma, alafu Lutu anasimama mbele. Weza kuwa mimi na wewe tumekuwa tukifanya hivyo uinjilisti, ama hata Africa Repent imekuwa ikifanya uinjilisti katika mkondo huo. So Mungu anataka tujioji, tuwe renewed, niwe fresh katika mind yangu na hata mind yako na soul yako, nijue nguvu hazitoki kwangu, hazitoki kwako, zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Uanze ku create more time na the inner person, more time ukisoma neno, more time ukiomba before uende vitani. Kule kuna shetani, umwezi si mwezi, lazima tuwe na roho na tuko naye na tumpatie kipaumbele. Weza kuwa na roho lakini mimi niwe na roho lakini hatumpi kipaumbele, basi atakaa uko naye lakini umemzima, kwa sababu wewe umejiweka kipaumbele. Lutu alikuwa na malaika wawili wamekuja kwake kushughulikia dhambi ya Sodoma na Gomora, lakini Lutu anaona yeye ndo anaweza ishughulikia vizuri, anaweka ndani, yeye anatoka nje. Yaweza kuwa anafanya hivyo injilisti, na tumekuwa tukifanya hivyo, mimi nikifanya hivyo, wewe ukifanya hivyo. Maanake zile kazi ambazo mitume walizifanya hazionekani. So ni hali ya kujikubali na kushuka zaidi na kushuka tu zaidi na zaidi, alafu tuache Roho wa Mungu sasa apate nafasi zaidi na zaidi, kung'ang'ana, kufanya hizi zote ziwe zinaondolewa, ili hata kama hawatageuka, lakini kwa uwezo wa Mungu na neno la Mungu atajua kuna nabii Mungu alisimamisha. Hata kama hawataokolewa, lakini watajua walionywa watubu dhambi na makosa na wakakosa kumwamini Yesu Kristo kwa sababu walipenda dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. So ili hitaji nimpe nafasi Roho Mtakatifu, niwe Lutu huyu, Lutu aingizwe ndani, alafu malaika sasa mwambie malaika, mimi siwezi shughulikia dhambi ya Sodoma na Gomora, siwezi shughulikia mioyo ya watu wa Sodoma na Gomora, watu wa ulimwengu. Malaika mko huku, nendeni mwashughulikie. Mimi nirudi nyuma, wewe urudi nyuma. Roho Mtakatifu asonge mbele afanye kazi yake. Hivi ndio Yesu yawaonya katika upendo, ambia msitoke Yerusalemu, msijiamini katika flesh. Na hii inafananaje? Lazima uwe mtu wa maombi. Lazima kivovote uwe mtu wa maombi. Usiende kufanya uinjilisti kama hujaomba. Na si kuomba tu kusema mmekutana acha tuombe. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako. Omba, naenda kesho. Mungu akikupatia neema, anza hata hiyo wiki.
Unatayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako, unatayarisha moyo wako. Kitambo hiyo siku ikifika, unaenda unafanya kazi, Roho Mtakatifu anakuongoza kwa kila jambo. Si nimeamka, nimefanya kazi kazi kazi, vile mimi na wewe, shughuli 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 kama hapa na pale hapa na pale. Masaa ya uinjilisti sasa. Oh, vipi, njoo tukutane. Okay, tuombe. Asante Mungu tuongoze katika uinjilisti. Amen. Tunaenda. Uongo. Shetani atatuongoza na hii mwili ndio itafanya uinjilisti. Na itakuwa tunafanya hivyo miaka nenda, miaka rudi. Yesu anasema funga mlango, omba kwa siri. So kuna maombi ya siri. Haya maombi ya siri umekuwa nayo, mimi nimekuwa nayo. Maombi ya siri kando na ushirika, maombi yako na siri. Mungu, naenda uinjilisti, najua sina nguvu, mimi si bora zaidi ya wale mitume. Mungu, Roho wako Mtakatifu aniongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa zingine tunafanya uinjilisti na hauridhiki. Nenda nyumbani haujaridhika. Kwa nini hujaridhika? Haujaridhika kwa sababu the inner person pia hajaridhika. Mpaka kwa uwezo wa Mungu ukutane na Mungu kwanza, ukutane naye. Ye lazima uongee naye. Ye anajua mioyo ya watu, ye anajua nywele za watu, ye anajua hesabu za watu, nafsi zote ni zake. Kutana na yeye kwanza, alafu nenda ukakutane na zile nafsi. Usifanye makosa kwanza, uenda kutana na nafsi alafu uzipeleke kwa Mungu, na wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe sijakutana naye. Utaletaje watu wakutane na Mungu na wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe sijakutana na Mungu mwenyewe? Nitawapeleka wapi? Itakuwa natumia knowledge. Na kuokoka haimaanishi ndio the entire salvation. Kuna condemnation first step, kuna justification second step, kuna sanctification third step, kuna glorification the last step. So salvation ni tumekuwa justified, tunatembea katika sanctification. Sanctification ni the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ndo anafanya kazi yote katika sanctification. Yaani katika utakaso ni stage ya tatu. Condemnation, kuhukumiwa, justification, kuhesabiwa haki bure, alafu utakaso. Hapa ni Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kukusafisha. Licha ya kuwa stage zote Roho Mtakatifu anafanya kazi, lakini naongelea hapa sana hii stage. So kama mwili utakuwa unachukua nafasi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema endelea, anakaa nyuma. Tunakuwa na ming'ang'ano, ming'ang'ano ambayo hujawahi iona. Wewe unakuwa na mng'ang'ano, mimi naona mng'ang'ano. Alafu tunaingia katika kufake miracle sasa. Tunazifake ziwe za uongo tu. So waliambiwa wakae, watulie, wakae chini. Leo Mungu ananiambia mimi nitulie, nikae chini. Nikae chini ni vipi na niko na Roho Mtakatifu? Niweke kando kujitegemea katika njia hizo zote. Nitumie haya magoti, utumie haya magoti kuomba, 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 kufunga. Neema ikiwa imeachiliwa, funga. Nenda na mwenzako mkutane kwa uinjilisti. Mtatoka hapo hata basi kidogo tu, muda kidogo tu, utahisi ni amani na ni ya baraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So wanaambiwa wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee Roho Mtakatifu. Kwa nini wanaambiwa hivyo? Mbona wanaambiwa wasitoke Yerusalemu? So acha tuone kazi ya Roho Mtakatifu. Wakifanya makosa watoke Yerusalemu, consequences zitakuwa nini? Watahubiri, watabatiza, watafanya hizi zote, lakini hakuna hata nafsi moja itahuishwa. Yaani hakuna hata nafsi moja itaokoka. Hiyo ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe. Waona hiyo hatari? Waona hiyo hatari? Watatoka, watafanya vyote, wataandika vitabu sana, watafanya vyote, vyote vitafanyika, kutaonekana kama huduma iko, lakini hiyo huduma itakuwa imekufa kwa ulimwengu wa kiroho, kwa sababu yule ambaye anafaa Roho Mtakatifu apeane uhai hayuko. So itakuwa ni history na knowledge. Acha tuangalie Yohana 6. Hii ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Yohana 6:63, John 6:63.
Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 63.
Roho ndiyo itoayo uzima, mwili. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufi kitu.
Haufai kitu. Roho,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliwaambia ni roho, tena ni uzima.
rejelea tena
Roho ndiyo itiayo uzima.
mpaka hapo. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo inatia uzima. Uzima ni uzima wa milele. Wakingoja Yerusalemu, wakipokea Roho, wakitoka, huyo Roho ambao amepokea ndio atafanya nini? Atatia uzima. Uona, nafsi haiwezi okolewa kwa uwezo na nguvu na mamlaka na kitabu na vitabu vya knowledge pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anatia uhai. Hii sentensi ielewe vizuri kabisa, si katika head lakini katika moyo. Yaani nikitoka kwenda kufanya uinjilisti, kama nimemkwaza Roho, nijue clearly itakuwa ni kelele, itakuwa ni knowledge. Yaani you are very clear katika moyo wako, itakuwa ni knowledge, itakuwa unapatia watu ufahamu wa Yesu ni nani. Ni sawa na watu wanaitwa tour guides. Hawa tour guides huwa wanasoma, wanajua nchi Kenya, wanajua Fort Jesus nini lilifanyika tarehe fulani fulani, wanajua historia ya Kengeleni, mahali Waarabu walikuwa wanafanya barter trade, wanauza watu. Hawa wanajua. Mimi na wewe hatutakuwa tofauti na tour guide ambaye ameenda na Biblia. So ni tour guide ambaye ameenda na Biblia. Waenda kupeana information, waenda kupeana knowledge ambayo haina nguvu, haiwezi kutransform mtu yoyote kutoka kwa ufalme wa giza kwenda kwa ufalme wa nuru. Na shetani atakuwa anakuangalia hapo, anakucheka kweli. Anakucheka sauti yako ikipotea, sauti yangu ikipotea. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tuko na ignorance. Yule ambaye anapeana uhai tumemkwaza. Mfano, natoka nimekosana na mke wangu, mimi nimemkosea, naona makosa, lakini nasema hapana. Natoka naenda. Uongo. Nenda ukafanya uinjilisti, wafanya uinjilisti wa bure. Roho Mtakatifu umemquench, umemzima. Mfano mume pia, mfano siko sawa na viongozi, nimekwazana nao, hatujakaa tukapatana. Haimaanishi tutakubaliana kila kitu na viongozi kila. Huduma Mungu amekuitia huku, fanya huku, yalikuwa makanisa 7. Lakini hata kama mmetofautiana, then mko at peace now. Mkipatana mnaweza kusalimiana mkakaa, kuna upendo. Naongea kuhusiana na hayo. Ama hata viongozi wa kanisa mali mnashiriki, ama ndugu ama dada, kama mmekwazana na waenda uinjilisti, msiende. Licha kuwa kuna Roho Mtakatifu, niko na Roho Mtakatifu wa mzima, waweza kumzima. Kumzima inamaanisha yeye sasa hata okoa nafsi. Roho Mtakatifu ndo anapeana, anatia.
Uzima.
So ina maana hatatia nini?
Atatia uzima.
Uzima. So itakuwa ni uinjilisti wa nini? Bure. Mungu akubariki. Bure tu. Na nitakuwa naona hapa tumefanya uinjilisti kweli. Hesabu ya mwanadamu. So sitenda kwa anakudanganya, ni kwa sababu nimetoka kwa knowledge. Knowledge ya kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna kitu naweza fanya. Na kama niko na Roho Mtakatifu, je, nimemzima wakati naenda kufanya uinjilisti? Nimemzima. Na kama nimemzima, nitafanyaje sasa kwa uwezo wa Mungu nipatane na Roho Mtakatifu tena? Lazima nikiri, lazima nishuke, lazima nigeuke kutoka kwa kile kiovu. Nikiwa nimetengana na mtu, nikae naye chini, tupatane. Nisiende kutoa dhabihu venye Yesu anasema kama sijapatana na ndugu yangu, itakuwa bure mbele za Bwana. Ona venye Mungu anatutayarisha twende vitani, lakini kuna kitu ambacho Mungu anatuambia. Anatuambia lazima uwe na silaha. Silaha ni Roho Mtakatifu. Silaha ni Roho Mtakatifu. Huyo sasa nimtegemee 100%. 100%. Bila kuamka kusema kuna kitabu najua, twende. Hiyo inatoka kwa kichwa chako.
Ni kushuka na kusema Mungu, najua maandiko yako mengi, sijui niende na andiko gani, naomba andiko kutoka kwako Mungu, nionyeshe, niongoze. Hii ndio kutegemea the inner person. Hii ndio kutegemea the inner person. Ni hatari, unaamka wazo linakwambia hata nikisimamishwa pale niko na neno lazima nitashiriki. Ni hatari. Neno ni jingi sana, lakini lile ambalo Mungu anakuongoza, umekaa ukaomba ukaomba, Mungu akakuongoza, hilo limetoka kwa Bwana. Lile ambalo unasema niko na vitabu vingi sana, linatoka kwa ufahamu. Meekness, kushuka kama venye hawa watumishi wanashuka. So niangalie kama uinjilisti ambao Mungu amekuitia, mzigo Mungu amekupatia, wataka nafsi ziokolewe. The inner person ni kazi ya Roho Mtakatifu ndo atatia uhai. Lakini kama wataka ministry tu, huduma tu, uinjilisti tu, basi Mungu anakuambia bila Roho Mtakatifu itakuwa ni bure. Hiyo ndio kazi moja ambao Yesu anawaambia msiende, nafsi hazitaokoka, nafsi hazitapata uhai mpaka mpokee Roho Mtakatifu. Tutaangalia pia kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kwamba yeye ndo anaenda kushuhudia. So wewe haushuhudii. Wakati mimi na wewe tutafikiri tunaenda kushuhudia, inafaa uelewe kwamba mimi siendi kushuhudia, wewe hauendi kushuhudia. Ni Roho Mtakatifu ndo anajua habari za Yesu, yeye akiwa ndani ndo anaenda kushuhudia. Rejelea tena Matendo ya Mitume 1:8. Roho Mtakatifu ndo anakufanya shahidi. Yeye anashuhudia, wewe unakuwa shahidi. Yeye akiwa ndani ndo anashuhudia, wewe unaitwa shahidi wa Kristo. Yeye ni shahidi wa Kristo. Ukipaza sauti si wewe, ni yeye anapaza. Naweza.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Mkishapokea Roho Mtakatifu, wewe ndio unakuwa shahidi, kwa sababu umepokea nani? Roho Mtakatifu. Kwa makini. Waweza kusema sishapokea Roho Mtakatifu, basi mimi niwe shahidi. Yes, lakini hapo ujue kuna kitu ambacho kiko ndani. Huyu wa ndani ndo anajua kazi za Yesu Kristo. Yeye anaenda kushuhudia. Yeye ndo anajua. Yeye ndo, wewe ni shahidi, lakini shetani asitwist kwamba si mimi ni shahidi, alafu uanze kujitegemea. Kuna kitu ambacho Yesu bado anakiongelelea, hajamalizia bado, alikiongelelea huku nyuma, na sasa anaambia wewe ni shahidi. Lakini huu shahidi hautokani na kichwa chako. Kuna mtu ambaye amewekwa ndani yako, ambaye yeye ndo anajua habari za Yesu Kristo, yeye ndo atashuhudia. Wewe utakuwa shahidi kwa sababu kuna mtu ambaye aliona, aligusa, anajua hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, anafahamu kila kitu, amewekwa ndani yako. So wewe umefanywa witness kwa sababu kuna witness amewekwa ndani yako. Sasa wewe na mimi nitutegemee huyo witness. Waelewa? Nitegemee huyo witness. Niseme mimi ni shahidi. Yes, ni shahidi, lakini kuna mtu amewekwa ndani ndio kawa shahidi. Yeye ndo anaenda kushuhudia, si wewe. So licha ya kuwa naenda kusema mimi ni shahidi, nijue deep katika hiyo kwamba kuna shahidi ambaye ni Roho Mtakatifu. Nimtegemee Roho Mtakatifu katika kushuhudia Injili ya Yesu Kristo. Umtegemee Roho Mtakatifu kwa kushuhudia, ili isitokane na flesh. Na utajua ndugu yako ako katika mwili, ama utasoma kwa mwingine yuko katika mwili, ujirekebishe na umrekebishe. Utajua baada ya hili somo, utajiona na mimi nitajiona pia. Tuna kuna mahali Mungu kwa uwezo wa Mungu nafaa nifanye toba. Na wewe pia utajiona kuna mahali nafaa ufanye toba. Ili mkitembea na ndugu yako wawili wawili, uko na ufahamu na yuko na ufahamu, unamsaidia. Mahali unamwambia uliomba kweli mpendwa? Utanote kabla tufanye injili, uliomba kweli? Manake naona maneno pengine utajua. Na yeye pia anaweza kuambia, mpendwa, naona kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Naona kama unajitegemea mahali fulani. Unajua shahidi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Then mpaka uombe, mpaka ushuke, mpaka kuwe na kuelewana. Mumeenda pamoja, mumekaa, mumeomba. Vitabu vingapi? Tuende kitabu hiki na hiki na hiki. Huyo ni Roho amekuwa hapo. Usitoke tena useme Roho amenipatia vitabu vingine. Kuna roho mwingine anaweza kupatia vitabu mwingine, ukamkwaza yule ambaye mko naye.
Hiyo ndio imekuwa ikiendelea ana. Yeah. So usikae na ndugu yako mkae mseme twende na hii, twende na hapa, twende na hapa. Mimi naona wacha Roho wa Mungu. Nyote mmeomba, alafu mkakubaliana twende na njia hii kwa uwezo wa Mungu. Ni Roho wa Mungu amewapatia huo muongozo. Sawa? Hii point iwe clear. Roho wa Mungu ndio amepatia mwongozo. Usiende left, usiende right. Kaa katika huo mwongozo ambao mmekaa pamoja kwanza, mkakubaliana. Sawa sawa, mkapatana, wacha tuende na hii, nenda na hiyo hiyo, usisikie sauti nyingine. Yeah. Hizi stories zimekuwa. Jana nimeenda pale, Mungu akanizungumzia. Yule ambaye mliomba mkakaa pamoja, alikuzungumzia ni nani? Ni Mungu. Huyo ambaye anakuzungumzia huku mwingine ni nani? Yeah. Ndio maana mpendwa mwingine atakuwa anakwazikwa na wewe. Pengine mmeenda mahali kwa dakika 10 kweli. Okay, si mbaya dakika 10, dakika 11, 15 si mbaya. Lakini mmeenda pengine mmeenda paka nusu saa, mmeenda paka dakika 40. Hii inakuwa too much. Huyu mwingine anasema si tumeomba tukasema giza linaingia, wacha tuende tu katika kidogo kidogo kwa uwezo wa Mungu, na ni Mungu alikuwa anaongoza hivyo naamini. Halafu sasa sema acha niende hata waenda karibu lisali moja. Huyu mpendwa anaendelea kusoma, ndani ya moyo wake kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Wawili hawawezi enda pamoja mpaka wao wamefanya nini? Wamepatana. So mkikaa mkipatana, inafaa hayo mapatano uyaangalie, na kama unaona hapa kidogo pataneni hapo hapo, ili mkitoka inakuwa tu ni Mungu ashawazungumzia, inakuwa ile kazi ambayo mmepewa mnaifanya hivi. Umekuwa na fulani anaenda hivi, fulani anaenda hivi, nasema ni Mungu amenizungumzia. Alafu uinjilisti sasa shetani ndo anacheka kabisa, kwa sababu huyu anakwazika, huyu mwingine anaona yuko sawa, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Sasa shetani anacheka hapa. Anasema hakuna kitu hapo kinafanyika. Ni kwa sababu ndugu anaweza mkwaza ndugu, mimi naweza kukukwaza wewe. So nihakikishe kwamba tukipatana masikio yangu yako wazi, na najua Roho Mtakatifu yuko ndani yako na yuko ndani yangu. Niwe tayari kusikia Roho Mtakatifu kwako na wewe uwe tayari kusikia Roho Mtakatifu kwangu. Yale ambayo tutapatana kabla tuende kufanya uinjilisti, tukipatana ni hivi, nenda na hiyo hiyo, usiongeze usipunguze. Chochote kitakuja huko kando hakitatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So uinjilisti, Mungu anataka uwe na faida. Si siku zote mimi nitakuwa right. Hapana, sijawahi kuwa right. Naweza toa hiki kitabu, nimeomba pata hiki, mwingine naye ameomba akaongezea chengine. Akasema sawa, acha tuende na hiki chako. Na nikaona kweli Mungu anasema hiki kiko sawa. Alafu tukaenda. Tumefika pale natoa vitabu vingine tofauti. Nasema tena muda ambao ni mafaka, maana Mungu anatupatia kiasi. Na pita yani kabisa na mbali. Hasa yule mwingine ataanza kuwa na mzigo, mbona huyu atii? Na hapo ndio shetani basi anapata nafasi. Hata mkienda next location, shetani ashawa dislocate kabisa, hamuko pamoja kwa moyo. Unaona? So lazima kila mmoja awe anashuka. Kabla hamujaenda vita, tujaenda vita, tupatane. Mpendwa, umeomba, nimeomba. Mungu amekuongozaje? Muda unaona vipi? Ikifika mahali watu wametulia, muda unaweza kuwa mzuri. Mungu atawazungumzia. Hapa naona kama dakika 20 20 20 20. Sawa, muda unaruhusu, nendeni. Bwana Yesu asifiwe. So hizi ndio njia, mbinu ambazo shetani huwa anatumia kumquench Roho Mtakatifu. Yeye anashuhudia, yeye anakufanya shahidi, rudi nyuma, nirudi nyuma. Ukiangalia 14 pia Yohana, naweza angalia 16 kwanza, naona itakuwa sawa. Yohana 16, acha tuangalie mstari wa 13.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, Huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia yatanena. Tarudia tena. Lakini yeye atakapokuja,
Roho Mtakatifu atakapokuja ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu,
huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Roho wa kweli. So Roho Mtakatifu ndo anakuongoza, ananiongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu ndo anakuongoza katika kweli yote. Hii inamaanisha mimi sina kweli, wewe hauna kweli. So nisijitegemee katika kujua kweli. Usijitegemee katika kujua kweli. Saa nyingine shetani anakuongelesha, unajua vitabu vingi, wewe unajua kweli. Unamwacha Roho katika ulimwengu wa kumtegemea, ulimwengu wa kiroho, alafu unaona hii kweli ambayo inatokana na wewe, wewe ndio unajua kweli. Unabaki umesimama peke yako, unabaki nimejitegemea, unabaki umejitegemea katika kweli. Yesu anasema yeye ndiyo kweli. Roho Mtakatifu ndiyo kweli. Sasa mimi nafaa nijue, mimi sijui kweli, Roho Mtakatifu ndiyo kweli. Nipatane naye katika maombi, katika neno, katika kushuka, katika kuishi maisha ya sanctification, kutengwa na dhambi na maneno machafu. Maneno machafu yananajisi mwili na kutokumzima Roho Mtakatifu. Mwinjilisti maisha yake ni hatari. Kama ni uinjilisti wa faida, lazima kila wakati Roho Mtakatifu awe anawaka. Kama Roho Mtakatifu amezimwa na wewe ni mwinjilisti, basi hakuna nafsi zitaokolewa kupitia wewe ama kupitia mimi. Mwinjilisti ni kama ile taa ilikuwa mahali patakatifu. Inaambiwa hiyo taa haipaswi kuzima mahali patakatifu, mahali ofisi ya makuhani. Hiyo taa ilikuwa haifai kuzima, ilikuwa ni iwekwe mafuta milele, mafuta, mafuta, mafuta. Hivyo ndio Mungu amesema mafuta isizime. Mwinjilisti maisha yake ni haya. Roho Mtakatifu hafai kuzima, hafai kuzimwa, hafai kuzimwa. Anafaa anawaka tu kila saa anawaka. Wafikiria ni wapi nitaenda sasa, nitanunua nini? Mungu amenipatia pesa sasa hii, naweza nunua pikipiki, nifanye nini na hii pikipiki, biashara ama uinjilisti? Inafaa tu uendelea tu kuwaka. Hiki kitabu nimemaliza, Mungu nisaidie na nikatengene. Ni mawazo. Yaani maisha ya mwinjilisti ni kuwaka, ni kuwaka, ni kuwaka. Hana nafasi ya kubeba chuki ama chochote kile kiovu, wivu, tamaa, kujienua. Hakuna nafasi ya hiyo. Yaani hakuna room katika maisha ya mwinjilisti. Hakuna room. Mwinjilisti ni mtu kila saa yuko na mimba. Kila wakati yuko na mimba. Mimba ya nafsi zizaliwe. Kila wakati yeye amebeba mimba. Lakini ukiwa mwinjilisti ambaye roho imejaa pengine fitina, maneno hapa pengine maneno pale, then unakuwa passive, unakuwa passive. Maneno yananajisi mwili, tulisoma kinywa kina najisi mwili, hekalu linakuwa chafu, Roho Mtakatifu anazimwa. Sasa ndio umeinuka wafanya uinjilisti. Hata mlevi atakwambia wanisumbua. Atakwambia tu wanisumbua kwa sababu anaona direct inatoka kwa flesh. Lakini direct ikitoka kwa Roho Mtakatifu, hata kama atasema wanisumbua, lakini baadaye utakutana naye atakwambia kuna kitu nilipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu direct inatoka kwa Roho Mtakatifu. Direct. Na itakuwaje direct? Ishi katika utakaso, katika sanctification. Hakikisha kuna uchafu katika moyo wako, katika nafsi yako, katika akili yako. Hakikisha kuna pride. Ya yeye ndio atapeana habari za Yesu Kristo.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Roho Mtakatifu hata nena kwa shauri lake mwenyewe. So inamaanisha Roho Mtakatifu ndio atafanya nini? Atanena, lakini haneni kwa shauri lake. Wewe ni shahidi, mimi ni shahidi. Yesu anasema Roho Mtakatifu atakapokuja, Roho Mtakatifu atanena. Umeelewa hiyo point eh? Roho Mtakatifu atanena. So tukienda uinjilisti, yafaa uelewe, hata mimi siendi kunena, wewe si mnenaji. Haina shida sana sana, tumekuwa na upungufu kidogo, tunasema mnenaji karibu. Kweli naweza kuwa hapa na pale, lakini tukiangalia katika ulimwengu wa ndani kabisa, mnenaji ni nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu pia anaambiwa hata nena katika shauri lake mwenyewe.
Unaona hiyo connection? Roho Mtakatifu ananena na Roho Mtakatifu anategemea kusikia mahali. Roho Mtakatifu akisikia kwa Baba, kwa Yesu, Roho Mtakatifu anasikia, alafu anakupatia. Roho Mtakatifu anasikia, alafu ananipatia. Alafu kupitia kinywa chako yeye anaeleza ya Yesu Kristo. So yafaa niondoke, niondoke kabisa, nisione mimi si mnenaji, nione mimi si mnenaji, wewe si mnenaji katika evangelism. Ndio maana wanaambiwa nyinyi msitoke Yerusalemu. Najua mko na elimu. Yesu anaambia msitoke Yerusalemu, ngojeni mnenaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza endelea?
Lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Nani anasikia?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndo anasikia. Hata asemi eti wewe Peter ama mimi ama Sam ama asemi wewe ndio unasikia Morris. Asemi mimi ndio nasikia. Anasema Roho Mtakatifu kuna mahali anasikia. So Roho Mtakatifu anasikia, alafu Roho Mtakatifu kupitia kinywa chako yeye ananena. Naweza mzuia. Unapoishi katika uovu, unapoishi katika kiburi na kujitegemea, Roho Mtakatifu umemzima. Ukimzima Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu anasikia lakini hakupashi wewe. Yeye connection yake na Mungu iko sawa. Roho Mtakatifu hajaasi. Yeye yuko sawa. Lakini sasa information Roho Mtakatifu anakuwa anasikia tu kwa Mungu, anasikia kwa Mungu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu kuja kwako, hapo kuna barrier, kuna block. Kuna block. So unakuta unapokea vitabu unafurahi, lakini ukienda kunena havina nguvu. Ni kwa sababu kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako na uhusiano wake na Yesu Kristo na Mungu uko sawa na yuko ndani yako. Lakini sasa mimi na Roho Mtakatifu kuvitoa kuna barrier. Wana hiyo process. Yaani mwanadamu amewekwa tu kando kabisa. Mungu, Roho Mtakatifu asikie kutoka kwa Mungu, alafu akupatie wewe, anipatie mimi. Uonaje ninapojiweka wa kwanza? Siombi, sitambui hata Roho Mtakatifu ni nani, licha kuwa namtambua tu katika ni Roho wa Mungu. Then na shetani haumwezi, hatumwezi. Hata Mikaeli hakupigana na shetani, hakumshinda shetani kwa nguvu zake. Walimshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. Ile damu walitegemea na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. So mimi sina nguvu, wewe hauna nguvu ya kusimama na Ibilisi, atakupepeta, atanipepeta. Nitegemee nani sasa? Roho wa Mungu. Kwa kusikia, nisiseme nilizungumziwa. Ibilisi anazungumza sana. Hilo neno ondoa. Msipange kitu na mtu, mumeomba, mumepanga, Mungu ameshuhudia, alafu unatoka unasema nilizungumziwa. Huyu ni pepo alikuzungumzia, si Roho wa Mungu. Mungu si author, si author wa confusion. Nimezungumza hivi na dada, sawa, hii itakuwa sawa. Nimezungumza hivi na Sam, hii itakuwa sawa, naamini ni Mungu. Nimeenda nimekaa nimelala. Wajua niliona hii, nilifiki, haya ni mawazo yangu. Hii si Mungu. Mahali mlikutana wawili, mkaongea mkakubaliana, hapo ndio Mungu aliongea. Umeelewa? So mahali mtakaa mtakubaliana, hicho ndicho. Nisiende nije na story hii ni ya pepo, na nijue kabisa nilikubaliana hivi na dada, lakini mimi nikaenda njia hii. So nikija nisijaribu kuje, usijihesabia kama nisijihesabia, nijue nilipungukiwa, pepo alinizungumzia. Nilifata mawazo ya yule muovu. Pepo alimzungumzia Petro akiwa na Yesu Kristo, atashindwa kukuzungumza mimi na wewe? Mimi si bora, wewe si bora. Pepo alimzungumzia Petro baada Yesu kusema nitalijenga kanisa langu, kugeuka anaongea kuhusiana na yeye kwenda kutimiza maandiko kufa, pepo anamuingilia Petro hapo hapo, ameambiwa nitakupatia vifunguo. Roho Mtakatifu amekufunulia haya, hapo hapo pepo anamuingilia Petro. Kwa mimi na wewe, nani anakuzungumzia? Nani ananizungumzia? Ninapokuwa na mpendwa, tukizungumza, tukijadiliana kwa uwezo wa Mungu na tukiomba, Mungu hapo amezungumza. Nikienda nibadilishe mawazo, pepo amenizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Sio inafaa iwe very clear kwako na kwangu. Unaweza soma
Jamani.
sawa, malizia.
Na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ya, na mambo yajayo. Mambo yajayo inamaanisha ni prophecy, prophecy, mambo yajayo. Mambo yajayo wewe hauoni kesho, lakini Roho anaona kesho. So Roho anajua. So Roho akiwa ndani anakuzungumzia. Sasa nafaa mfanye hivi, sasa nafaa mfanye hivi. Sasa badilisheni system ya kutembea katika uinjilisti. Either sasa wacheni mahali fulani, huwa ni Roho wa Mungu anaona, alafu anakuprepare. Sasa inafaa mwanze kwenda mahali fulani, huwa ni Roho ameona na anajua pale kuna nafsi. Sasa zingine nasema Roho anakuambia jua hii tu ndani ya moyo. Roho anajua kesho kutakuwaje, kesho kutwa kutakuwaje. So yeye akiwa ndani anakuongelesha, inaitwa spirit of prophecy. Anakuongelesha kwamba sasa mambo fulani yatatokea, kitu fulani kitatokea, mambo fulani yatatokea hapa, nenda kuhubiri injili. Ukienda kuhubiri injili, kuhubiri, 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 wasikia mtu fulani alikufa. Huyu mtu alisikia injili, alisikia akaipokea, na kuna uwezekano hata aliamini, ama kama hakusikia ni Mungu alikuwa anamalizana na huyo mtu, anamwambia nimekupatia onyo, wewe utaondoka, lakini nakuletea neno kwanza ulisikie, uliamini, utubu, uishi ama uondoke. Pengine hiyo ndio siku yake ya mwisho. So Roho Mtakatifu anajua hizi connection zote, wapi tunafaa tufanye uinjilisti, wapi tunafaa twende, wapi hatufai twende, ni nini yafaa, ni somo gani lafaa. Hii yote si kazi yako na yangu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na anaifanyaje? Anaifanya ikiwa unaomba. Ikiwa unaomba. Nisiseme tu niko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananiongoza. Kuna roho mchafu pia atakuongoza. Lazima niwe katika maombi, lazima uwe katika sanctification, lazima uwe katika utakaso, lazima uwe katika utiifu, ndio Roho Mtakatifu akuzungumzie. Atakuzungumzia ukiwa mzima, hata kuzungumzia roho mwingine atakuzungumzia. So hii pride, hii kiburi saa nyingine tuko nao. Mimi Roho alinizungumzia. Alikuzungumzia ukiwa unaomba. Alikuzungumzia kabla ya kuzungumzie. Ni matunda gani yanaonekana kwako kwanza? Sana sana watu ambao wanasema Roho ananizungumzia huwa na kama hawapatani na wenzao huwa si Roho amemzungumzia. Mimi nikisema Roho amenizungumzia na huyo Roho hashuhudii kwako, hashuhudii kwako, hashuhudii kwako, hashuhudii kwa wengine. Okay, inaweza kuwa tofauti. Wawili wanaweza sema kweli, wawili wakasema, ama watatu wakasema hivi, wawili wakasema hivi. Inaweza kuwa, lakini wote wanasema hapana, huyo Roho tuna mashaka naye, jua si Roho wa Mungu. Usishindane na watu watatu wanne ambao wako na Roho Mtakatifu ndani yao. Shuka, jua ni mawazo alikuzungumzia. So Mungu akisema Roho anasikia, anasikia kutoka kwa Mungu. Na mtajuaje Roho amenizungumzia? Angalia maisha yako. Kabla upokee hiyo sauti, ulikuwa unaishi katika utakaso, ulikuwa unaomba, moyo wako ulikuwa unanyenyekezwa, unanyenyekezwa, unanyenyekezwa. Angalia tu scientific, angalia tu maisha yako ya utakaso. Ikiwa kulikuwa na uovu, jua muovu amekuzungumzia. Lakini ikiwa umekuwa katika utakaso, utakatifu, kutengwa na dhambi na kuendelea kuomba, kuishi tu maisha masafi, kuombea wengine, then kuna uwezekano katika hiyo yote Mungu amekuzungumzia. Either katika pia praise and worship, kuimba, kuimba, kuabudu, kuimba, kuabudu, Mungu anakuzungumzia pia hapo. Imeisha. So kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia kazi za Yesu Kristo. Unaweza kusoma mstari wa 6, 16, mstari wa 6,
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 6. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
7.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Yeah. Ya Yesu anasema anaondoka, Yesu anaondoka. Lakini Yesu akiondoka anajua hawa hawawezi, wewe huwezi. Anasema msaidizi ambaye sasa ni Roho Mtakatifu anakuja. Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya Yesu Kristo. Yesu aende mbinguni, Roho Mtakatifu aje duniani. So kama sitaona hitaji la huyu Roho Mtakatifu, basi na maana hata Yesu sioni hitaji la nani? Sioni hitaji lake. Na maisha flesh, mwili ndio unaniongoza. Confidence katika flesh.
Namaanisha ujasiri uko katika mwili. Maanake nikiona hitaji la Yesu Kristo, yafaa nione hitaji la Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu Kristo anaona hitaji la Roho Mtakatifu. Yesu anasema naondoka, lakini kuna mwanya hapa. Sitaliacha pengo hili mwana, sitaliacha wazi hili mwanya. Anasema hapa hii lazima Roho Mtakatifu akave. Waelewa? So mimi kama sitaona hitaji la Roho Mtakatifu, inamaanisha kwa uwezo wa neno la Mungu na mjibu wa maandiko ya Mungu, sioni hata hitaji la Yesu Kristo. Umeelewa? Nikiona hitaji la Yesu Kristo, nitaona hitaji la Roho Mtakatifu. Manake Yesu anaona hitaji la Roho Mtakatifu, then how much more sisi ambao tuko katika hii generation hatuoni hitaji la Roho Mtakatifu. Hii inakuwa pride kubwa sana, kiburi kikubwa sana. Kiburi kikubwa sana ambacho sisi wanadamu tuko nacho. Yesu anaona hitaji la Roho Mtakatifu. Mimi na wewe hatulioni ipasavyo. So inakuwa tuko na kiburi, mimi na wewe tunakuwa na kiburi kikubwa sana. Na utakapofunuliwa haya na Mungu anapokupatia toba, anaponipatia toba, nitaona hitaji la Roho Mtakatifu venye Yesu anaona. Hiyo ndio inafaa ifanye kazi. Na hitaji la Roho Mtakatifu ni nini? Ni kutegemea yeye. Na inafananaje? Lazima unaomba. Lazima uendelee kujitenga katika uovu. Lazima ushuke. Lazima kwa uwezo wa Mungu uangalie maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chako, ili usidefile mwili wako ambao ni hekalu, umzime roho, alafu hakuna kitu unafanya. Lazima uwe na unaimba, unasoma neno, hapo ndio unakutana na Roho Mtakatifu. Next.
Mstari wa 8.
8.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 8. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Yeah, wanapoenda kufanya uinjilisti, tunapoenda kufanya uinjilisti wanaambiwa wasitoke Yerusalemu kwa sababu hawajapokea Roho Mtakatifu. Biblia ya Kizungu inasema, and when he is come he will reprove the world of sin. Reprove the world of sin. So si kazi yako kwenda kuwaonyesha wanadamu dhambi zao, kuwa reprove, kuwakosoa. Ni Roho Mtakatifu. So wakati weza na Wagalatia 5:19. Na kuna mtu ana Roho Mtakatifu akaangalia, akaona hiki kitabu ni kizuri sana na kuna uchafu mwingi sana kanisani, akakibeba, hana Roho Mtakatifu. Alafu akaenda akafanya nini? Akakiachilia. Maandiko yanasema ni Roho Mtakatifu ana reprove, anakosoa ulimwengu kwa ajili ya dhambi zao, anawaonyesha, anawarekebisha, anawakaripia. Ni Roho Mtakatifu. Huyu mtumishi akitumia kile kitabu Wagalatia 5:19, wazinzi, hiyo yote kwa uwezo wa Mungu, akiendelea akiendelea, walevi, kile kitu ambacho atafanya nitakuwa ni kama anawarekebisha katika mwili. Ni kama kuchapa mtoto, unamchapa tu mtoto, wawarekebisha katika mwili, lakini hawatapata ufunuo ipasavyo iwasongeze kwa kupata ufunuo wa dhambi ya Adam, ufunuo wa dhambi ya amri ya kuvunja, ufunuo wa dhambi hizi na toba na kukiri. Hawatafika huko. Itakuwa tu anajua knowledge head. Hii ni tabia mbaya niliambiwa nisifanye, lakini hana nguvu. Atafanya nini? Atakuwa anaifanya. Ni kwa sababu gani? Si Roho Mtakatifu anawareprove kwa makini. Niwe makini. Roho Mtakatifu ndo anawaonyesha maovu yao. So inafaa nitegemee sana, nisitegemee hata kitabu. Niseme nagonga ile, nagonga hii, alafu nagonga ile pale. Hata usiwahi kusema hivyo. Na kama tumekuwa tukisema hivyo, basi tunamaanisha hiki kitabu ndio kitafanya nini? Watajiona. Lakini haimaanishi hivyo, inamaanisha kuna Roho wa Mungu ambaye yeye kazi yake ni kuwafanya wale waone. Ndio maana ukichunguza sana Wagalatia umekuwa ukisoma maisha yako yote. Umekuwa ukisoma maisha yako yote. Makanisa mengine anasoma Wagalatia maisha ufunuo inasomwa. Lakini watu hawaoni, kuna kitu ambacho hawaoni. Lakini ile siku mimi nakumbuka nilipokuja kuona tena Wagalatia nilishtuka. Fornicators wanachomwa, hawana urithi. Nilishtuka hapa. Roho Mtakatifu sasa ndo alikuwa anafanya nini? Ananionyesha. Na kitu kimekuwapo miaka mingi. Imekuwa katika theolojia.
So nichunge sana na wewe pia uchunge sana wakati naenda kuonyesha watu maovu yao. Inafaa nijue nani anafaa aonyeshe? Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi yake, na huwezi fanyia kazi ya Roho Mtakatifu. Hawezi kumfanya Roho Mtakatifu kazi yake. Ingekuwa unaweza, haungepewa Roho Mtakatifu. Ingekuwa tunaweza, hatungepewa. So inafaa mwanadamu amtegemee Roho Mtakatifu afanye kazi yake. So inafaa niwe nashuka tu, Mungu, siwezi waonesha watu maovu yao hata katika sekunde, kwa sababu hiyo ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Naomba Roho Mtakatifu, e Mungu, e Yesu Kristo, akawaonyeshe. Inamaanisha unategemea nani? Roho Mtakatifu. So ile connection ya hiki kitabu nikikilepua hichi, kwisha, hiyo iondoe, hiyo ni flesh. Rudi nyuma. Nani anaonyesha? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu usipowaonyesha, nitakesha na wataona. Na kutegemea wewe Mungu nisaidie. Nenda na hiyo faith. Nenda na hiyo imani. Next.
Mstari wa 9,
8, baada ya dhambi.
naye akisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Ya dhambi, haki na hukumu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Naweza pata vitabu vizuri na hata ulipookolewa haimaanishi ulisikia tu kitabu kimoja cha haki kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu na ukaamini tu hapo hapo. Ulisikia mara elfu, ulisikia ukaisikia, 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 ukaisikia. Mathayo 26:28 ni mara kwanza kusikia, mara elfu umeisikia, lakini haijawahi kuhuishwa, haijawahi pata nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Lakini ile wakati Roho Mtakatifu alikuletea wazi, hapo ndo ulielewa na ukaona na ukaamini na ukasikia kwamba sahihi nimeamini na sina shaka. Ni Roho Mtakatifu alikufunulia, wakati huo ndo ulifunuliwa. Waweza jiona uweze jifunulia licha kwa ulikuwa unasoma unaandika hizi promises zote kwa Biblia. So yafaa niwe na upungufu zaidi katika moyo. Nijue kuna vitabu vingi vya damu na naenda kukutana na huyu nafsi amefikia kwa kusikia imani, lakini kuna vitabu vingi sana, vingi vya kumpatia, lakini pasipo Roho Mtakatifu kumuonyesha haki hataona. So nisitegemee vitabu, nisitegemee theology. Theology ni somo, ni kama somo. Nahitaji theology, wahitaji somo, lakini ili lifanye kazi wahitaji pumzi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nahitaji pumzi ya Roho Mtakatifu. Nahitaji nitegemee. Umeingia sermon ngapi? Na Biblia ukiwa umelala nao umekaa, lakini sermon baada ya sermon. Wengine miaka miwili, wengine miaka miwili na wengine miezi kadhaa. Na si eti vitabu vya damu vilikuwa havisomwi kwako Sam, si vilikuwa vinasomwa. Yeah. Lakini alipokuwa peke yake anasoma soma kwa uwezo wa Mungu, akasikia kutoka kwa dada, alafu akaja akawa anaisomea, anaona hili neno liko tofauti. Ni Roho wa Mungu sasa ndo anakuletea wazi haki. Ni Roho wa Mungu anakufunulia. So yafaa nitegemee huyo Roho aliyekufunulia, huyo ndo mtegemee aende kufunulia wengine.
Amen.
Hautatatizika na vitabu vingi hapa. Licha ya kuwa sipingi vitabu vingi, lakini sita niondoe ino mindset kwamba nikienda na vitabu hivi vyote ndo ataona alafu ataokoka. Ondoa hiyo mindset. Ondoa huo mpangilio wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upumzike, yani nijue kazi ya kufungua macho yake ni Roho Mtakatifu. Amuonyeshe dhambi, amuonyeshe haki. Roho atafanya hii kazi. Mimi sijui. Wewe enda na kitabu hata haujawahi kukisoma. Na ukafungua tu ama ukakuta yeye ndo amekwambia nimelala nimeona hichi kitabu. Hujawahi kukisoma. Na mimi usiamini. Ukaanza na hicho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mtu akaokolewa na hicho, na ulikuwa na furushi la vitabu umevipanga huko. So hii yote inanileta mimi nipungue, wewe upungue, alafu Roho Mtakatifu aongezeke. Umwache Roho Mtakatifu ashughulikie watu wa Sodoma na Gomora. Mimi na wewe kama Lutu turudi ndani, turudi ndani, watu malaika washughulikie. Uinjilisti itakuwa rahisi sana, utakuwa mwepesi. Utakuwa mwepesi. Kuna mahali utaachilia tu neno moja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mahali utachukua tu dakika 5, dakika 10, lakini ile impact, ile effect Itafanyika hapo, yale madhara yatafanyika hapo. Yataenda hata miaka. Yataenda miaka. Yesu alikuwa anakutana tu na mtu, anamwambia unaamini dhambi zako zimesamehewa. Hapo hapo anatolewa dhambi na anamfuata Yesu Kristo. Impact. Huyo huyo Yesu ndio yuko ndani yetu leo, mbona hazifanyiki? Ni kwa sababu hatujampatia nafasi, hatujampa nafasi, hatujampa mamlaka, hatujampa kipaumbele. Inafanana vipi? Muda wako. Muda wako. Hatuwezi kuwa katika kazi full full full, alafu tumebakisha kama masaa mawili, ndio vipi uinjilisti sasa? Alafu tunaenda, hakuna nguvu, shetani atatuchekelea. Hata kuokolewa itakuwa makombo, ile makombo kabisa. Na haifai iwe hivyo. Inafaa kila mmoja kwa uwezo wa Mungu amejazwa Roho Mtakatifu, akisimama akiongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mwingine akiongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanachanganyikiwa, watu wanahuzunika, watu wanaangalia dhambi zao, watu wanasema jamani, kweli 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 Yesu Kristo yuko karibu kuja, nifanye nini? Roho Mtakatifu ana convict. Wanakutana na Roho Mtakatifu, wasikutane na wewe, wasikutane na wewe, wakutane na Roho Mtakatifu mwenyewe, wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tukizingatia mimi na wewe na wengine ambao wanasikia, itakuwa unalikuwa katika kanisa, mtu anakusikia tu unahubiri nje, anaguswa na Roho wa Mungu, licha kwa hata kama hana roho, anaguswa, Mungu anamzungumzia, anambia huyu mpeleke kanisani kwako. Anamchukua, simaanishi lake na kanisa la Mungu, anakuita, anakupatia mwaliko, lakini kabla mwaliko anakuambia njoo Jumapili, pengine ni Jumamosi, unaambia saa hii wacha nichukue wiki, wacha nije Jumapili ijayo, kwa sababu haujitegemei tena katika flesh. Wasema hii wiki kwa uwezo wa Mungu najiweka wakfu, licha kwa inafaa kila siku tujiweka, najiweka wakfu kwa ajili ya hii, nitaingia katika saumu. Unakaa, unakutana na Mungu, unaendelea kuishi maisha ya utakaso, unangoja hiyo siku ikifika, unasema Mungu asinione mimi, wakuone wewe Mungu. Ukifika, kile ambacho Roho wa Mungu anafanyapo ni Roho wa Mungu anakutana nao ana kwa ana. Wewe mwenyewe unabaki unashangaa, unabaki unashangaa katika moyo, unasema hii kazi ni ya Roho Mtakatifu. Kanisa zima linashuka chini na machozi. Inawezekana. Mimi nikirudi, wewe ukirudi, mwache Roho Mtakatifu afanye kazi. Nisitegemee elimu, usitegemee vitabu, tegemea Roho Mtakatifu akuongoze katika hivyo vitabu. So righteousness na judgment, hukumu. Waweza pata saa nyingine neno na ubiri, umepanga sermon Jehanamu, moto ni moto, kweli si vibaya, moto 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 moto, sawa kabisa, huko tutafanya sawa. Lakini Mungu anataka pia tuelewe kitu kimoja, kwamba Roho Mtakatifu ndo anaonesha watu judgment. Nitegemee Mungu katika hivi vitabu, licha kuwa niko na vitabu, lakini sitegemei katika ufahamu wa hivi vitabu. Roho Mtakatifu usipowaonyesha hawataona. So nijue Roho Mtakatifu ndo anaenda kufanya nini? Kuonyesha judgment. Hata ukisoma vitabu sasa vya hukumu, vya moto, itakuwa mindset ama mindset na moyo wa huyu mhubiri anategemea Roho Mtakatifu afanye nini? Amuonyeshe. Si nikiona kitabu si vibaya, mawe ya moto, we hii, yule mtu ataogopa na ataona hii mawe ya moto nasimama nayo, si vibaya. Lakini rudi, ni vizuri zaidi nikijua mawe ya moto kweli, lakini hata nikipeana hii katika elimu ile ambayo naiona iko sawa, haitatosha wala haitafanya penye nafikiria itafanya. Nategemea Roho Mtakatifu afanye nini? Afanye kupitia hicho kitabu. So nikipata kitabu cha Mungu amekupatia cha hukumu na kisoma, nasema Mungu asante, lakini si kwa elimu ya hii ndio yaweza wahukumu. Na tena Mungu anamwambia Roho wako Mtakatifu wacha akakiletea hichi kitabu wazi. Yeye ndio kazi yake ya kuonyesha nini? Hukumu, judgment. Next. 9.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 9. Kwa habari mstari wa 9, kwa habari ya dhambi,
Ni kwa sababu hamjaniamini mimi. Mstari wa 10.
kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamjaniamini mimi.
Naam.
10.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena.
11. Naam.
11. Kwa habari za hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Yeah. Hapo inafaa uelewe. 8, Yesu anaeleza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hapo uwe makini isikupite. Roho Mtakatifu ataeleza kuhusiana, atareprove ulimwengu kwa ajili ya dhambi. Kwa ajili ya dhambi. Alafu anaongea kwa ajili ya dhambi ulimwengu haujamwamini nani? Yesu Kristo. Anafafanua ile kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Kwa 8 anaeleza Roho Mtakatifu atawajulisha ulimwengu kwa ajili ya dhambi. Alafu anasema kwa ajili ya hiyo dhambi ambayo Roho Mtakatifu atawajulisha ni kwamba hawajamwamini Yesu Kristo. Sawa sawa. Alafu anasema Roho Mtakatifu 8 atajulisha watu kuhusiana na haki. Alafu 10 Yesu anaongea kuhusiana na Roho Mtakatifu anajulisha watu haki kwa vipi? Of righteousness, because I go to my Father and you shall see me no more. Yale Roho Mtakatifu ataeleza kwa haki, Yesu anayafafanua kwa mstari wa 10 kuhusiana na hayo. Mstari wa 11 ya wana na mstari wa 8, Roho Mtakatifu atajulisha ulimwengu kuhusiana na hukumu. Mstari wa 8, Roho Mtakatifu atajulisha ulimwengu kuhusiana na hukumu. Mstari wa 11, Roho Mtakatifu Yesu anafafanua kwamba kwa sababu ya hukumu ni kwa sababu
Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
yeah. So yale Roho Mtakatifu atafunulia ulimwengu katika 9, 10 na 11, Yesu anayaeleza atayafunulia vipi. So isitoke katika ufunuo wangu ama ufunuo wako, anaeleza hapo, na ni kazi ya Roho Mtakatifu. So yafaa nieleze vile vile. Waweza soma mstari wa 13, hiyo tumesoma. Waweza soma 14.
Mathayo Mtakatifu 16:14. Yeye atanitukuza mimi.
Roho Mtakatifu atamtukuza nani?
Yesu.
Yesu Kristo. So wewe huwezi mtukuza Yesu Kristo. Mimi siwezi mtukuza Yesu Kristo. Jasho langu na lako haliwezi kumtukuza Yesu Kristo. Nguvu zako na zangu haziwezi, sauti yako haiwezi. So yafaa nijue mimi siwezi kumtukuza Yesu. Ni Roho Mtakatifu ndani atamtukuza nani? Yesu Kristo. Nishuke kabisa, nitegemee huyu Roho Mtakatifu aende amtukuze Yesu Kristo. Ili nisimtukuze Yesu Kristo katika mwili, shetani akinichekelea, akikuchekelea. Endelea.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Roho Mtakatifu atatua. Roho Mtakatifu atachukua yaliyo ya Kristo, alafu atakupasha wewe habari. So wewe ni receiver. Receiver ni kama hizi redio ndogo. Hizi redio ndogo za ninio za maskari wanatumia, huwa kuna mahali huwa kuna booster imeinuliwa, alafu sasa hii booster ndio inatuma signal kwa hii receiver. Hii receiver kazi yake ni kupokea. Hiyo haina uwezo, lakini inapokea kutoka mahali kwengine. Ni kama redio. Redio kuna mahali inapokea. So wewe na mimi ni kama receiver, kazi yetu ni kupokea kwa Roho Mtakatifu. Saa zingine sisi ndo tunajiona wale wa kupeana. Wewe lazima upewe alafu upeane. Hii ndio inafaa iwe maisha yako. So usiende kufanya uinjilisti kama hujasoma hata neno. Usiende kufanya uinjilisti kama haujakutana na Mungu. Inamaanisha lazima ukutane na Mungu akupatie ndio uende upeane. Manabii wa zamani walikuwa wanafanya makosa. Mungu anawaambia mungekuwa mumekuja katika kaunti yake, wamekuja katika kusanyiko lake, wangekuja, yani akisema waje kwa kusanyiko inamaanisha wangekutana na Mungu kwanza, alafu watoke, wangewafanya watu wageuke kutoka kwa dhambi zao na makosa yao, wangewageuza watu kutoka kwa maovu yao. Lakini sasa bila kuja katika council ya Mungu, katika kusanyiko la Mungu, then nikienda inamaanisha siendi na nguvu za Roho Mtakatifu. Nimemuignore Mungu, nimemuignore Yesu, nimeignore protocol, yani mpangilio ambao Yesu Kristo ameweka. Na hii inaitwa ignorance, inaitwa kiburi, inaitwa upuuzaji, na nitaona kama si kiburi. So ni hatari kwenda uinjilisti kama hujaomba, kama hujakutana na Mungu. So kama utakuwa unaenda uinjilisti kila siku, ina maana kila siku inafaa uombe, kila siku inafaa ukutane na Mungu.
Kama itakuwa siku moja unaomba unaomba, siku nyingine unaenda, itakuwa well and good pia, itakuwa sawa kabisa. Usijiamini katika mwili. Usijiamini katika mwili. Hata mpendwa kwambia twende uinjilisti, ni sawa uko na nguvu ya kwenda, lakini jitayarishe, tayarisha moyo wako kwanza. Tayarisha moyo wako, tayarisha, mwambie nataka maandalizi. Haimaanishi huwezi enda kupeana neno. Neno mtu yote anaweza lipeana. Mlevi analipeana akiwa amelewa. Lakini wataka usikie kwa Mungu, usikie. Hiyo ndio inafaa iwe utaratibu wako na wangu. Wewe ni receiver, mimi ni receiver, nasikiza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sina mpaka nisikize. Next. 14 rejelea.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Atatwaa, Roho Mtakatifu atachukua yale ya Yesu. Wewe unaweza chukua ya Yesu kweli? Unaweza chukua ya Yesu? Si Yesu. So unategemea Roho Mtakatifu afanye nini? Achukue alafu anipatie. Hivyo hivyo. So yafaa niwe mnyenyekevu kiasi gani? Chini kabisa. Next.
15. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Yale yote ambayo Baba yuko nayo amepewa Yesu. So yale yote ya Baba Yesu anasema ni yake, Baba amempatia Yesu. Alafu sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuchukua yale yote ya Baba ambayo ni ya Yesu na kukupatia wewe. Yaani yale yote Baba yuko nayo Mungu amempatia Yesu. So Yesu anasema haya yote ya Baba ni yake. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupatia yale yote ya Baba ambayo ni ya Yesu Kristo kukupatia wewe. Then yafaa upewe mengi kiasi gani? Si uponyaji, si ishara na miujiza, si unabii. Lakini kama hizi hazifanyiki, nisitosheke kupaza tu sauti hapa Kongowea ama hata Tanzania ama miji mingine. Kama hizi kazi zingine zote hazifanyiki, inafaa nizidi kushuka chini, inafaa nizidi kushuka chini. Niseme Mungu, kweli nimepungukiwa kweli. Ni hadi Roho Mtakatifu anachukua vyote vya Mungu anipatie mimi na hivi sina. Mungu nisaidie, huenda kiburi kiko juu. Si kwako, si kwangu. Inaweza kuwa si kiburi kwa mpendwa, lakini kiburi kwa Mungu ama kwa Roho Mtakatifu. Na ni hiyo kiburi kwa Roho Mtakatifu. Mazingira tuko na hata nikiamshwa saa 3, niamshwe hivi ama saa 9 usiku, niambiwe hubiri injili, injili itatoka. Hii angalia sana. Hii angalia sana. Itatoka. Yafaa iwe katika utaratibu mpendwa. Nasikiza kutoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. So hata nikiamshwa bado nataka kusikiza kwa nani? Ananiambia nini ndio nije nipeane. Haimaanishi hauko tayari kwa neno. Wakati wote ukiambiwa simama utasimama na utapeana, lakini hofu ni kwamba nisipeane katika mwili, nataka nisikize kwa Roho Mtakatifu ananipatia, ananiambia niseme nini. Hiyo ndio hofu inafaa katika moyo wako na wangu. Mwenda uinjilisti elini Saturday tafaa uinjilisti wa pamoja. Basi inamaanisha moyo wangu hapa niandae mahali nimeanza kusikia. Tutaenda uinjilisti. Anza kuandaa moyo wako hapa. Nicha kwa kila wakati napo andae moyo wako na wangu vile vile. Next.
Bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Ya tutaangalia 14. 14 John 14. Hatuko mbali kumaliza John 14. Naweza angalia 13, naweza angalia 16 ni sawa, acha tuangalie 16. John 14:16.
Yohana Mtakatifu 14:16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Yesu anasema nitaomba. Yesu anasema nitaomba. Kwa nini Yesu anaomba? Yesu anaona hitaji. Anaona hawa hawawezi kuondoka, hawawezi fanya chochote Nje ya Roho Mtakatifu. Na inafaa uone hivyo, yani huwezi fanya chochote nje ya Roho Mtakatifu. Wanaomba msitoke Yerusalemu. Mara ngapi umetoka Yerusalemu wewe? Na mimi. Mara nyingi. Mara ngapi nimeambiwa nisitoke Yerusalemu? Kutoka Yerusalemu inaweza kuwa katika ufunuo kwa uwezo wa Mungu wa sasa. Naambiwa nisitoke Yerusalemu. Naambiwa kwanza uko na Roho Yesu. Naambiwa niwe nimefanya maandalizi, connection na Roho wa Mungu. Nimepokea nini kutoka kwa Roho ndio niende. Ndio niende nipeane. Lakini mara ngapi tumetoka bila kupokea kwa Roho? Mara nyingi. Mimi hata siwezi hesabu mara ngapi. Na ni neema ya Mungu tu inatushikilia. Lakini mara nyingi, lakini Mungu anapotuonyesha hataki tuendelee kukaa katika upuuzaji. Huenda ndio alikuwa anafunga macho anasema nilikuwa sizioni kwa sababu nilikuwa hujatambua. Lakini sasa ushatambua. Sasa nishatambua. Sitoke Yerusalemu. Kaa katika chumba chako cha siri, ongea na Mungu. Pata kwa Roho Mtakatifu, sikiza na kunenea nini, soma neno, alafu nenda ukapatiana. Hiyo ni kungoja Roho Mtakatifu. Ukishapokea ndo unatoka Yerusalemu. Toka Yerusalemu wakati umepatana na Roho Mtakatifu. Kama umemzima, patana naye. Kiri mbele za Bwana ni uovu gani? Geuka, wacha. Wacha. Regea katika njia ambayo ni ya Bwana, katika haki na utakatifu wa moyo, wa roho na mwili, wa mwenendo, matendo na imani. Hizo kazi zifanyike katika hiki kizazi chetu. Na amri zake, utiifu wa amri zake. Wanaonipenda watashika amri zangu. Hawezi kuwa ushike amri za Mungu na uko sawa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Roho Mtakatifu anachukua kwa Yesu. So kama ushike amri za Yesu, Roho Mtakatifu hakupatii chochote. Hakupi. Na kila mahali utaona tu hakuna mtu tu. Hasira ya Mungu tu itakuwa tu inakukataa. Tushuke wapendwa, tushuke kutoka chini kabisa. Naweza endelea? Yesu anaomba. Hebu niambie, ni swala dogo kuomba? Yesu anamuomba Mungu upewe Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu wewe unamuona mtu ambaye si muhimu, naweza chapa uinjilisti ama naweza kufanya chochote bila yeye. Yesu anaona mimi nawaombea mpokee Roho Mtakatifu. Na je, nimeona umuhimu, umeanza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Hakuna nafsi itaokoka. Na ni ahadi, kwa sababu ni Yesu aliomba. Yesu akiomba, Mungu anasema nasikia, huyu nimependezwa naye. So Yesu anaomba na kuombea upate Roho Mtakatifu. Ni ombi la Yesu Kristo. So mimi nashikilia hili ombi, ushikilie hili ombi. Wewe hauitishi Roho Mtakatifu, Mungu anaweza asisikie. Maana anasema hasikii maombi ya mwenye dhambi, anasema ni kelele kwake. Lakini Yesu akiomba, Yesu anasema nimewaombea. Ametuombea kwa sababu ni ahadi yangu, yako, ya watoto wako na watoto wangu, ni ahadi. Lakini kama wewe ambaye ni mzazi hujaona umuhimu wa hiyo ahadi, watoto wataionaje? Na wanakutegemea wewe waonyeshe hiyo ahadi kupitia Roho Mtakatifu. Nikiongea kuhusiana na mzazi, naongea kuhusiana na viongozi, naongea kuhusiana na mzazi ambaye amezaa kwa nyumba yako, wewe ndo umepokea Roho Mtakatifu. Hawa wengine wataonaje Roho Mtakatifu kama wewe mwenyewe hujaona muhimu yake, hata kama uko naye? Alafu nasema Mungu saidia watoto wangu waokoke, mke wangu aokoke. Ataokoka vipi na wakati mimi sijaona hitaji la Roho Mtakatifu? Ataokoka vipi? Itabidi Mungu atumie watu wa mbali sana walete waone kupitia hawa, lakini si kupitia kwako na kwangu, na itakuwa aibu. Maana kama uko na Roho Mtakatifu, kama una ni sawa, lakini kama uko nayo inakuwa aibu. Exercise, exercise. Huyu rafiki huyu ndio umshikilie. Ndio nimshikilie kwa imani na kwa kukaa kwa utakaso. Endelea tafadhali.
Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ya Roho Mtakatifu anakaa ndani, anakaa ndani, hakai nje, anakaa ndani, ndani yenu. Watu wa ulimwengu hawatamtambua. Waweza kuwa uko na Roho Mtakatifu lakini mindset shetani ameiteka. Umekuwa kama watu wa mataifa, hatumtambui. Hatumtambui vipi? Niko na Roho Mtakatifu naenda uinjilisti. Nimefanya vipi maandalizi?
Nimeshafanya. Nimechapa kazi yangu, nimechapa kazi yangu, nimeenda nifanya hivi na hivi na hivi, nimeenda shughuli hapa, nimetembea hivi, muda umefika nimeingia. Then inamaanisha mimi na wewe hatuna tofauti na watu wa mataifa. Licha kuwa tuko naye. So angalia sana, na shetani hapo ndo amefanya kazi. Wafasi mastari walilipwa kwamba nendeni mseme Yesu hajafufuka. So watu wabaki na mindset kwamba alikufa, wabaki na Yesu aliyekufa kwa mioyo yao. Wabaki wakihuzunika tu, Yesu alikufa jamani, Yesu alikufa. Wabaki na Yesu amekufa. Wabaki na imani hiyo, wawe hapo tu maisha yao yote. Lakini wakitambua Yesu amefufuka, wataishi kwa maisha ya nguvu ya ufufuo. Kuna kazi zitafanyika hapa wakitambua kwamba Kristo amefufuka. Shetani ameshindwa, mauti ameshindwa, dhambi imeshindwa, kuzimu imeshindwa. Yesu alifufuka. Lakini kama umjui Yesu aliyefufuka, habari ni kwamba Yesu amekufa. Yesu ndio hivyo, haina tofauti. Uko na Roho Mtakatifu lakini ni sawa na unaambiwa huyu Roho Mtakatifu wewe umjui, umtumii. Unakuwa tu hivyo na ujumbe wa kwamba Yesu Kristo amekufa, hakusaidii. Na yuko pale anafaa kusaidie na anafaa nisaidie. So Mungu anataka neno lake alifunue zaidi, nimjue Roho Mtakatifu, nisuke zaidi, usuke zaidi, Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Uonaje yule mtu ameisha kihuzunika, Yesu amekufa, imani yake iko paka kwa hapo, Yesu amekufa. Aje kuhubiriwa kwamba Kristo amefufuka na Yesu amuoneshe alama za mikono, unafikiri atabaki katika hiyo imani bado? Kuna kazi nyingi zitafanyika kwake kwa sababu amekutana na Kristo aliyefufuka, na kuna nguvu katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio hivyo hivyo. Nikizidi kumtambua Roho Mtakatifu, nikizidi kushuka, Roho Mtakatifu azidi kuchukua nafasi, nguvu zinaendelea kuonekana. Nguvu usiozitarajia, nguvu ambazo zitakushangaza kupitia huyu mtu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. 18.
18. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu.
Ya Yesu anasema hata tuacha yatima, atakuja. So, ahadi hii ni mimi na wewe tumepewa. Mitume walipopata Roho Mtakatifu nini ilifanyika? Matendo ya Mitume 2. Wakangoja Yerusalemu, wakangoja Yerusalemu. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu,
Kukaja ghafla kutoka mbinguni,
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
ukaenda kasi, ukaijaza upepo, ukajaza nyumba yote.
waliokuwa wameketi.
Waliokuwa wameketi watu 120. Ukisoma, ukirudi tu nyuma Matendo ya Mitume hatutasoma, lakini ukiangalia 1:15, ukiwa unataka unaweza kuisoma, ni sawa.
Siku zile akasimama Petero kati ya hao ndugu, jumla ya majina iliyopata 120, akasema,
Ya, paka hapa. Walikuwa 120. So walipokuwa pale juu, Yesu aliwaahidi msitoke Yerusalemu, hawakutoka. Wakiwa pale, wakiwa pamoja, wanaomba, wanaomba, uvivio, upepo. Mstari wa, acha turudi Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3, nini kiliendelea?
kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakilia kila mmoja wao.
Kawakalia kila mmoja wao 120. Mungu alikuwa amehesabu kila kichwa. Kila kichwa kilikuwa kimeahidiwa. Na si kichwa chao pia, Mungu anasema paka watoto wao. So waweza ona venye Mungu anajua hesabu yake. Akikwambia Roho Mtakatifu ndo anafanya hizi kazi zote, anajua. So yafaa niamini hivyo hivyo kwa sababu alihesabu vile vichwa na vyote. Wote wakapokea Roho Mtakatifu, hakuna hata mmoja alikosa.
Next.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingi
wakaanza kusema kwa lugha nyingi.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Roho ndo alikuwa anawajalia, Roho ndo alikuwa anawapatia. Anapewa lugha, anapewa hii, anapewa ya Libya, anapewa ya Greek, anapewa. Roho ndo alikuwa anafanya nini? Anawapatia, na Roho anachukua kwa Mungu. Yote ya Mungu na Yesu. Roho anachukua kwa Yesu, alafu anawapatia akina Petro. Akina Petro anaona wanachapa lugha. Watu wanasikia lugha, wanasema hawa ni Wayahudi. Mbona wanaongea lugha hizi ambazo ilikuwa kitu cha kushangaza? Ni kwa sababu Roho wa Mungu anachukua kwa Yesu Kristo. Mungu ndo aliumba hizi lugha zote, Mungu ndo alisababisha zifanyike. Wakumbuka katika Babylon, Babeli, Mungu akageuza ndimi zao alafu akaongea lugha tofauti. Hizi zote Mungu yuko nazo hizi lugha. Walipopokea Roho Mtakatifu, kaza Roho Mtakatifu ni kuchukua kwa Mungu ambao ni za Yesu na kupatia nani? Wale ambao wameokolewa. So Roho Mtakatifu alikuwa anachukua tu zile lugha anawapatia, na wanasikia hizi lugha zao, wanazisikia, wanashangaa. Petro hawezi kuongea hizi lugha. Na kujifunza lugha si rahisi. Kujifunza lugha si rahisi, si chini ya miezi 6. Lugha zile rahisi si chini ya miezi 6. Utatatizika kujua alphabet, kujua si rahisi. Lakini kitu ambacho kinaweza chukua miaka mtu kujua lugha ya Kihindi, mfano sasa ya Kisomali, waweza chukua muda kiasi gani kujua lugha ya Kisomali ama ya Kichina? Umeenda tu mkutano, umepokea Roho Mtakatifu, umeanza kuhubiri Kichina. Wachina wanasikia, Wajapani wanasikia. Nani anafanya hii kazi? Roho Mtakatifu. Wangeweza kwenda wenyewe na mili yao, hizi lugha wangeweza kuziongea? Hawangeweza. Hapa ndo mwanadamu ashuke haone hii lugha siwezi iongea, siwezi ongea Kisomali, siwezi. Lakini naomba nikiwa na Roho Mtakatifu na nimtegemee Roho Mtakatifu, Kisomali kitatoka fluent kabisa hapo hapo, na kilitoka. Hiyo ndo Mungu anaonyesha sasa uwezo wa Roho Mtakatifu na uwezo wako. Yeah, baada ya hapo watu wangapi waliokoka? Kwa ajili ya muda tunaweza angalia mwisho wa Matendo ya Mitume. Waweza soma 38. So Roho Mtakatifu akawa anaongea kwa Petro, Matendo ya Mitume 2:38. So sasa si Petro anashuhudia, ni Roho Mtakatifu sasa ndo anashuhudia. 38.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Yeah, Roho Mtakatifu ndo anaongea hapo. Next anahubiri.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Ya hiyo ahadi ni yako na watoto wako. Kama hujui muhimu ya ahadi, watarajiaje mtoto wako ajue muhimu ya ahadi? Alafu hapa niko na matumaini, uko na matumaini kwamba watoto wako watajua umuhimu wa ahadi. Kwanza inaanza na wewe, inaanza na mimi kwanza. Nijue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mungu anasema ni ahadi yako na kwa watoto wako, si yako tu. Ni uovu, ni dhambi kama uko na Roho Mtakatifu alafu hauamini kwamba watoto wako ni ahadi yao pia. Wewe unaitwa muuaji, na itakuwa tunafanya injilisti huku tukifanya watu wengine na kwetu hatufanyi. Then tunakuwa wauaji hapo hapo pia. Inafika mahali Roho Mtakatifu sana anasema, hii ahadi kwani ni yako peke yako? Si yako, mbona upatie watoto wako? Basi mimi sitakuwa na wewe pia. Manake mimi niko na nguvu sana ya kuhubiri hao wengine wote, lakini siamini kwamba Roho Mtakatifu nimepewa na mimi nimepewa na wewe, lakini siregeshi sasa huu Roho Mtakatifu ni ahadi pia watoto wangu, lakini nasema ni ahadi yenu. Wewe nani? We ni wasema ni yake huyu, anauza samaki hapa ama anauza tomato nyumbani. Ushawahi kusema hivyo? Ushaimba watoto wako Mungu amempata Roho Mtakatifu na anasema ni ahadi yako pia. We ni mtoto wangu, mimi nimepokea, wewe pia. Umchape kidogo alafu Naeleza tu kama mwanadamu. Ishawahi kuwa unamrekebisha, unamwambia, namaanisha wakiwa wadogo, hata wakubwa. Wakuchapa wanaongea kuhusiana na watoto wadogo tu. Yaani kaa chini, ile seriousness iumbwe kwa kama dadi amepewa Roho Mtakatifu na ile Roho Mtakatifu pia ni yangu. Hiyo mindset, hiyo akili ushawahi kumpatia huyo mtoto. Lakini mimi leo nitakuwa sokoni huko, lights kule, town kule, ferry kule. Nikiamini nyinyi hamuoni ahadi. Mungu ananiambia, mpendwa, kaa kwanza usikie. Hii ahadi ni yako, uko naye ndio. Nenda nyumbani kwako kwanza. Uambie wale pia hiyo ahadi, kwa sababu kuna siku itafika. Huenda sasa hauoni, lakini Mungu anapokuonyesha itafika. Kama hautaangalia familia yako, uamini kwamba roho umepewa na watoto wako wanafaa wapewe na mke wako. Kama utaona hivyo, hata ukienda nje Roho Mtakatifu anasema huyu ni mnafiki, hata acha ninyamaze, anazama. Sasa unakuwa nimefuatizia, nimeomba, nimeshuka, lakini dhambi tena iko, uovu uko wapi tena? Haya yote nimeyafanya, nimefunga, mbona hali bado iko vile vile? Kumbe kuna kitu inafaa ujue. Hiyo ahadi ya kupokea Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu. Nenda kwa familia yako. Ile kelele unaipiga huku nje, nenda ukapigia watoto sasa. Mimi naambiwa hivyo, wewe unaambiwa hivyo. Wapigia watoto, kwa sababu kama sitapigia watoto na nimeonyeshwa na umeonyeshwa, basi utakuwa mnafiki. Kwa sababu mimi niko na Roho Mtakatifu, naamini ni ahadi ya watu wa Kongowea, watu wa town, watu wa Tanzania, lakini siamini ni ya watoto wangu. Hapa pia una mzima roho ama na mzima roho. Ahadi, mstari wa 41.
Matendo ya Mitume 2:41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Watu 3,000 waliokoka. Si Petro anafanya kazi. Yesu akimwambia Petro, ni juu yako nitalijenga kanisa langu. So Roho wa Kristo akiwa ndani ya Petro anashuhudia kazi zake. So Yesu ana convict, anaonyesha watu dhambi zao, wanaona dhambi zao, hukumu wanahukumika, alafu anaonyesha haki. Yesu akiwa ndani ya Petro, watu 3,000 wanaamini kwa mpigo, wanaokolewa. Watu 3,000. Nani anafanya hii kazi? Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akikwambia usitoke Yerusalemu, usiende kufanya uinjilisti kama uhusiano wako na Roho Mtakatifu haujakuwa sawa, hakuna kitu utafanya. Utavua usiku mzima na utapata samaki. Nitavua mimi usiku mzima, tutapiga kelele na tutavua samaki. Mwisho wa siku huwa inafika mahali uovu ukienda nao sana, Mungu anachoka. Anachoka. Amekuweka neema mpaka sasa, ameniwekea neema, anatuvumilia. Unaenda hivi, nafsi inaokolewa kwa neema, watu wanaenda ubatizo. Lakini itafika mahali baada ya kupata nuru hii yote ya kurekebishika na turekebishiki, Mungu anasema wacha wakae hapo hapo sasa. Alafu neema inaondoka. Kama hujui kosa, Mungu anakurehemu. Ukishatambua sasa kwamba nimekuwa nikiignore Roho Mtakatifu, ukishatambua sasa inafaa utubu. Nitubu nianze kufanyia kazi. Lakini kama nitaendelea bado na hali ile ile na najua kweli, Mungu anasema wewe ana kiburi kikubwa. Roho Mtakatifu anasema sasa hata nilikuwa nafanya kazi tu kwa sababu ilikuwa hujui na nilikuwa nafanya kazi, lakini sasa hivi wajua, badala urekebishike nirekebishike, anasema sasa sifanyi kwa sababu ni dhambi ambayo unaifahamu, ni uovu ambao unafahamu mimi na wewe. So ushirika wa Africa Repent unafaa 100% wa Tanzania, Mbeya na wa Kenya na sehemu yote Mungu ambaye atafungua, na mtu yote ambaye anasikia ategemee aliokoka, ategemee Roho Mtakatifu, ataona matunda. Utaona matunda. So tukimalizia tunaona 3,000 waliokolewa, na tukiangalia maisha ya Yesu Kristo, Marko 1 mstari wa 35, maisha ya Yesu Kristo, maisha yako lazima na yangu yafanane na Yesu Kristo. Na kuna kitu nafaa ujue na kuna kitu nafaa nijue kabla tujasoma. Waona Yesu alipokaa duniani aliacha, nitaonyesha tu kwa mguu. Aliacha Yesu akiwa duniani aliacha, akiwa duniani yeye ndo alikuwa nuru ya ulimwengu. Watu wote walikuwa wanamwangalia yeye, sisi tulikuwa tunamwangalia yeye. Alipoenda mbinguni anasema sasa nyinyi ndio nuru, lakini aliacha steps. Aliacha steps.
Aliacha maisha yake nyuma. Licha kwa Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu anakuja kurudi tena, lakini maisha ya Yesu ni steps. Aliacha nyuma nyayo zake, nyayo. So hiki kiatu ambacho nimekiweka hapa na hiki nimekiweka hapa, natoa mfano, ni nyayo za Yesu Kristo. Ameenda lakini ameacha Roho Mtakatifu Yesu, na pia ameacha nyayo. Sasa mimi nikisoma ili nitembee kama Yesu ni rahisi ukiwa na Roho Mtakatifu, ni kuona Yesu alikanyaga wapi, Yesu aliishi vipi. So nikiona Yesu aliishi vipi, ni sawa na kuingiza mguu mahali ambao Yesu alikanyaga akiwa duniani, na Biblia sasa ndio inaniongoza. So inakuwa rahisi mwanadamu ameokoka, yuko na Roho wa Kristo, kutembea kama vile Yesu Kristo alivyotembea. Ni rahisi sana kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu na maandiko. Yesu alikuwa anaomba, nichunguze nione alikuwa anaomba vipi, niingie katika hiyo mguu, nikanyage hapo mahali, niombe hivyo, nitakuwa naomba kama Yesu Kristo, maanake Kristo yuko ndani. Alikuwa anaishi vipi? Alikuwa aenende katika uovu, aenende katika dhambi. Uko na Roho Mtakatifu, yes, katika sanctification, utakaso. Anakuconvict nini? Kaa katika amri za Mungu, njia za Mungu. Nimeelewa hapo. Mfanye hicho kiatu kingine, hatua nyingine Yesu Kristo. So ni kuenda utukufu hadi utukufu tukifanana na Yesu Kristo. Biblia imetuachia footsteps za Yesu Kristo.
Amen.
Biblia imetuachia na kanisa limeachiwa, kanisa na likaachiwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuongoza katika nyayo za Yesu Kristo. Inawezekana kanisa likose msherati, inawezekana kanisa likose mlevi, inawezekana, inawezekana. Nyayo, alituachia nyayo zake ili tufate. Nyayo zake ni moja wapo ni hizi. Alikuwa mwombezi. Marko 1:35.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Yesu alikuwa anarauka. Mimi na wewe tunarauka ama tunachezea usingizi, ama tukirauka ni kwa sababu tunaenda kazini. One, Yesu alikuwa anarauka. Then wafaa urauke? Ndio, yafaa nirauke. Maana Yesu alikuwa anarauka. So nataka nifuate nyayo za Yesu Kristo. Hapa naona alirauka, mimi nasema hapa kurauka, hapa kurauka sitaye sana bana. Hapa siwezi. Lakini nataka nimfuate Yesu na nakiri mimi namfuata Yesu. Lakini ananiambia alikuwa anarauka, anaenda mahali kando na anaomba, anaongea na Mungu. Mimi niko na muda huo. Ama nikirauka kile ambacho sababu ya kunifanya nirauke ni kazi ama shule. Then na maisha nataka niwe na Yesu lakini bila ufahamu hautakuwa. Ni sirauki, lakini sasa Yesu alikuwa anarauka, naanza kurauka kwa neema ya Mungu. Na Roho Mtakatifu ndo anakuconvict urauke na atakusaidia katika maombi na mimi vile vile. Lakini kama wataka namtaka Yesu lakini hatua zake sizifati, wako wengi bali Yesu, Yesu sijui wa Yusto, Yesu wa huko yule anavaa red, Yesu wa Bungoma, utakuwa tu kama hao, na itakuwa tofauti.
Tongereni, tongereni.
Itakuwa utaona tofauti, lakini utaona weird. Tafana. Kumbe hata wewe uko hivyo hivyo ama mimi niko hivyo hivyo. So lazima alifanya hivi, nataka hivyo hivyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anarauka. Unarauka kuomba.
Mwalimu, hapo kusema kweli, na mpaka nimelala naomba, endapo nimelala naomba sirauki, hata watu wanaambiwa kutushinda Waislamu.
Luka 5:16 tukimalizia.
Nimelala.
16.
Luka 5 mstari wa 16. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipo na watu akaomba.
Hii ilikuwa tabia yake. Alikuwa anajitenga, anaenda mahali hakuna watu, anaomba. Hataki kusumbuliwa, anataka muda, anataka muda na Mungu, anataka muda. Hii ndio ilikuwa maisha ya Yesu. Anaenda mahali kimya, lonely place. Baharini anaenda anakaa, Wilderness, hakuna watu wanakaa, anaomba. Yesu anaona hitaji la kuomba na ni mwana wa Mungu. Na ulimwengu umetengezwa kupitia yeye, na yeye ndio yuko na damu ya kukosha wewe na mimi. Alafu inakuwaje mimi ambaye nategemea damu yake na hata siombi penye? Hii inakuwa kiburi kikubwa sana. Hii inakuwa kiburi kikubwa sana mpendwa, kwako na kwangu. Tuamini, tuombe. Ee Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Mungu, hakika kila sekta itakuwa tujaangalia yote, lakini Mungu naamini kwa yale umekusudia Bwana, yatupatie toba katika mioyo yetu Bwana. Umeongea katika sehemu nyingi. Roho Mtakatifu, saidie tuweze kukutegemea wewe, maana Yesu aliona umuhimu wa pengo hilo, alingeweza kuzibwa na mwanadamu ila tu Roho Mtakatifu. Bwana tushushe, Mungu tupunguze, Mungu tuvunje, tuvunje vunje mioyo yetu Bwana. Mungu tufanye wahitaji maskini zaidi wa mioyo yetu Bwana, ili tuzidi kutegemea Roho Mtakatifu Bwana. Mungu, kwa kila sekta ambayo tumeona hatujatembea sawa, tunakiri Bwana katika uovu huo, utusamee Mtakatifu wa Israeli, kupitia ile damu ambayo bado iko hai katika kiti chako cha rehema iliyomwagwa Bwana mashariki na iliyonyunyiziwa mara saba mbinguni Bwana, juu ya makerubi, mahali unakaa katikati ya makerubi ya Bwana. Mungu tunaomba damu hiyo Bwana ikapate kutuosha. Mungu tupatie mwanzo mpya katika utiifu wa Roho Mtakatifu Bwana. Mungu, mahali ambako tumekuwa prayerless, hatuombi, mahali ambako hatujafuata nyayo za Yesu Kristo, kwa sababu aliacha nyayo Bwana na alituachia sisi Bwana, na nasikitika akiangalia akiona tufuate nyayo zake. Naomba Mungu tusamee Bwana. Mungu tupatie toba, tusaidie tuweze kusikizana, Roho Mtakatifu aliye kwa mpendwa na Roho Mtakatifu aliye kwangu na wengine Bwana, tuweze kushuka. Tusaidie Bwana tuweze kutembea katika akili moja, shabaha moja, lengo moja. Saidia ushirika wako Bwana wa Africa Repent Kenya na hata Africa Repent Tanzania, tunaowapenda na mioyo yetu yote Bwana. Wasaidie na uamshe Bwana. Kumbuka Faraja Bwana. Kumbuka Abraham Mabanda, Wilfrida Bwana. Kumbuka Bwana Mama Msabato, Mama Baraka Bwana. Kumbuka Bwana Salome. Kumbuka Bwana Gertrude. Kumbuka Bwana wa mama wale ambao wamejifungua Bwana. Rehema zako Bwana zinatosha. Wengine wote hatujawataja Bwana, wakumbuke. Kumbuka Wekesa Bwana, kumbuka Juma. Kumbuka nafsi hizi ye Bwana. Kumbuka nafsi hizi ye Bwana. Yale hatujaomba tunaomba yeye Yesu Kristo kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwombezi pia wetu, ambaye anatufundisha kuomba, kazidi kutuombea. Tumeomba hata tukiamini. Seme neema. Let the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And Baba yetu, Father art in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive those who debt against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For power, for thine is the kingdom, for power and glory, and yours forever and ever. For thine is the kingdom, power and glory forever. Saints,